Shukran sana kwa kusalia nasi, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, hii ni KBC Channel 1. Awamu ya kwanza ya lisaa hili ya matangazo ya Kiswahili imekamilika. Sasa tunaingia katika awamu ya pili ambayo ni mazungumzo kwenye kipindi cha Tamrini. Studioni mimi ni Zainab Said. Leo tunaangazia masuala mbalimbali tu ya kiuchumi, ni kuhusiana na matukio ambayo yalitokea pale jana, ni vipi matukio hayo yanaweza kuepukika katika siku za usoni. Na studioni siko peke yangu, na mgeni wangu ambaye nitamtambulisha katika dakika chache tu zijazo. Lakini mtazamaji, kumbuka na wewe pia unaweza fuatilia matangazo haya. Ni vipi utafanya hivyo? Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube, achia ujumbe, na pia matangazo haya yanakujia moja kwa moja katika eneo hilo. Bacha baadhi ya jumbe tutakuwa tunasoma katika kipindi hiki na pia tamati mwa matangazo haya. Moja kwa moja tuanze matangazo haya, tuanze mazungumzo haya mtazamaji, na studioni niko naye mgeni wangu ambaye nitampa fursa tu ajitambulishe. Shukran sana kwa kuja kuzungumza na KBC.
Asante sana Zainab.
Naam.
Kwa majina yangu ni Duncan Kegode, nikiwa mwanasiasa, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na pia mojawapo wa vigogo katika ujana na hata pia katika hali ya chama cha kisiasa.
Naam.
Asante. Ndio.
Bwana Kegode, moja kwa moja, matukio ya jana sijui kama uliyaona wewe?
Niliona yote kuanzia asubuhi na hata kuescape vitisho vyake kabla wakati uweze kuanza. Yote tuliweza kuyaona yakifanyika kuanzia maeneo tofauti ya Kenya nzima, Kisumu, Kakamega kidogo, Nairobi ikaweza kuona fujo mingi zaidi ambayo hayakuwa matukio mema. Kwa mara mingi yameweza kutuathiri kiuchumi na hata kuathiri masomo ya watoto katika hali ya kawaida. Ndio.
Ni maandamano ambayo nia yake ama waandalizi wake walisema kwamba yatakuwa maandamano ya amani, lakini mambo yaligeuka katika baadhi ya maeneo tulivyoshuhudia tu kwenye runinga ikiwemo miji ya Kisumu na hapa Nairobi. Pengine aliandaa nia ilikuwa ilibadilika, ni wale ambao walipaswa kwenda kufanya maandamano yao ndio hawakupata wito vizuri, ama ni wapi ambapo mambo yalibadilika?
Maandamano yakiweza kutangazwa ama kuandaliwa, tuliambiwa kwamba yatakuwa maandamano ya amani, lakini shughuli kuanza asubuhi pakawa na fujo, kwa kuwa siku kabla siku ya maandamano mkuu wa polisi Nairobi alitangaza ya kwamba Bwana Bungei alitangaza kwamba maandamano yale ni si halali, ni kinyume cha sheria, kwa hivyo hakuweza kuyaruhusu kufanyika. La pili ni kwamba serikali iliweza kuzuia maandamano yasiwe katika jumba kuu la KICC na hata kuweza kuingia katika katikati mwa mji wa Nairobi, yani CBD. Hapo ndipo naona kwamba wale waandamanaji waliweza kufoka katika hasira zao na kujaribu kulazimu waingie mjini katikati na hata kufanya nini, ilipotafutwa na polisi. Ndipo polisi hapo kabidi wakatumia vitoza machozi, mlio wa risasi ukasikika. Kwa sababu gani? Ile msukumo ilibidi wakaweze kupunguza kidogo, pasiwe na hali ya kuingia mjini ama kuumiza mali ya watu nchini. Ndio.
Kiasi cha haja tu maandamano sawia pengine yalikuwa katika taifa la Afrika Kusini, na ukitazama wale walikuwa pengine na utaratibu. Je, unadhani kama taifa kuna wakati tutafika katika eneo hilo, japo wananchi watakuwa wanaandamana kulalamikia pengine gharama ya juu ya maisha ama kulalamikia mambo kadhaa tu ambayo yanafanyika katika jamii? Je, kutafikia wakati ama unadhani tulivyo sisi wa Kenya tunaweza andamana katika njia ya amani?
Ukilinganisha maandamano ya Afrika Kusini na maandamano ya Kenya, palikuwa tofauti mkubwa sana. Kwa maana ya Afrika Kusini palikuwa na mpangilio, pakawa na sare rasmi, pakawa na viongozi wako katika maandamano, si viongozi juu ya magari. Palikuwa na mwongozo dhabiti, akina Malema walikuwa mbele, wafuasi wako nyuma, na ungejua kwamba huyu anaandamana, huyu asiende. Kwa sababu gani? Palikuwa na sare rasmi, na pia palikuwa na hali ya kupeana vikaratasi vya kuweza kueleza kwa nini wanaandamana. Shida yetu Kenya ni kwamba tunapoita maandamano yafanyike, panakuwa na hali wengine kuchukua nafasi ile na fujo, wizi na pia ukandamizaji wa haki wa watu wengine. Hapo ndipo tunapotea kidogo, kwa kuwa hatuzingatii maandamano ni nini. Kwa mfano, ikiwa wafuasi wa Azimio wangelitaka kuandamana kwa amani na katika ubora zaidi, kiongozi wao Raila Amolo Odinga alikuwa amesema kwamba wawabebe sare nyeupe. Mimi sikuona yote.
Na sare nyeupe ama handkerchief nyeupe, sikumwona yote na kitu kama kile. Kwa sababu gani? Hapo ndipo kwamba hapakukuwa na njia mwafaka kama mpangilio mwema kuhakikisha kwamba wale ambao wanaweza kuandamania yanaweza kuonekana, wale ambao wanaandamana pia wanaweza kutambulika. Hapo bado ulipotea. Lakini Afrika Kusini palikuwa na mpangilio na pia malengo na mazungumzo yao yalizidi kule kinachowataka kufanya ni kuandamana. Ndio.
Bila shaka ilikuwa ni sawia tu moja ama mbili kulalamikia gharama ya maisha, lakini wale pia walifanya maandamano yao, na kulingana na picha ambazo tulionyeshwa, walikuwa na utaratibu, lakini ukiangalia kwetu mambo yalikuwa ni tofauti. Je, ni maadili ya Wakenya tu? Maanake kule pia kuna vijana, huku pia kuna vijana na ambao ndo walihusika. Je, ni maadili tu ya Wakenya ambapo sasa kulipelekea na visa vya wizi, kulikuwa na watu ambao waliibiwa pale jana. Hili linaashiria maadili ya sisi kama Wakenya au ni vipi?
Si maadili yetu. Palikuwa na cheche ama palikuwa na ajenda ya kwamba twaenda kuchunya kupata ushindi wetu wa mwaka 2022. Naamini kwamba hicho ni kidonda ambacho watu wengi wajaweza kipona. Unapozungumzia kuhusu kwenda kuchukua ushindi wako, inaonyesha kwamba tutaupata ushindi iwe kwa damu, kwa maji, kwa hewa, kwa kufa. Naamini kwamba kidonda kile watu wanaposikia uchungu kwamba hiyo kidonda kinapoamka basi unaendea ushindi wako na kwamba unajituma kivyote. Unaona, mimi nilishangaa mtu atoke Kibera aende paka Mathare mguu, aingie Thika Road mguu na arudi. Kidonda kile na ile fujo inamsukuma kufanya hivyo. Ndivyo. Si maadili yetu. Wakenya ni wastaarabu.
Wakenya ni wastaarabu?
Ile tu wastaarabu, ile tu kidogo ile kidonda inapoamka kidonda cha kushinda uchaguzi, hapo ndipo watu wanajituma zaidi na fujo.
Lakini utakuwaje mstaarabu kama huwezi kujizuia hisia zile zinavyokuja? Nadhani hapo ndo tunakosa ustaarabu. Kama utakuwa ni mstaarabu, uwe hata una mtu akuchokoze vipi, lazima utatulie, utabakia tu umetulia katika yale maadili yako.
Naweza kuonyesha ustaarabu wa Kenya. Wakati Raila Amolo Odinga akitokea uwanja wa JKIA hadi mjini Nairobi, ungeona ustaarabu wa Kenya. Kwa sababu gani? Hawakuguza mali ya mtu kutoka JKIA mpaka mjini, wakamaliza kwa amani. Huu ndio ulikuwa ustaarabu wa Kenya. Inaonyesha kwamba bado tunaweza kuwa wastaarabu, ila tu wanapotaja tu tuliweza kuibiwa ushindi wetu, hapo ndipo hisia za ndani za machungu zikionekana, tunapoteza mwelekeo. Ndio.
Sasa tusalie tu katika mambo hayo hayo ya maandamano. Vijana wanahusika, vijana wametajwa kwa sana, pengine ili tubadili dhana hiyo ushindi, maanake kwa sasa hivi kuna serikali ambayo ilichaguliwa, ushindi akatangazwa na serikali iko uongozini. Tubadili dhana hiyo kwamba tuliibiwa, sijui tulifanya nini, maanake pia watu walienda kotini, koti ikaamuru kwamba, na tunaamini yani njia zile zote za haki kulingana na taifa ama Jamhuri ya Kenya zilifuatwa ili tusiweze kuwa na visa kama hivi. Pengine ni wakati vijana, na pengine kama wewe tu kiongozi wa vijana, mkikaa nao mnazungumza nao, pengine kuwashauri tu kwamba si haipaswi kufikia pale kumharibia mwenzako mali yake ndo usikike kwamba kilio chako kimesikika.
Panao dhana ya kwamba kabila langu likishindwa basi ile kabila ilishinda ni adui wangu. Ni dhana ambayo lazima tukiweze kuirekebisha, na kama pia tunaweza ipa tiba yake basi tuipatie tiba. Kwa kuwa wakati Raila Amolo Odinga akishindana na Rais William Samoei Ruto, hayakuwa makabila mawili yanashindana, hawakuwa Wakalenjin wawili wanashindana, walikuwa ni Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto. Tukifikisha akili zetu mahali pale, hapo ndipo tutaweza kuheshimu mtu mwingine ambao ni Mkikuyu, Mkalenjin, Mluya na Mjaluo.
Lakini
Lakini tunapo tu angazia kwamba ilikuwa ni wakati wa kabila letu, hapo ndipo chuki, uharibifu wa mali utaweza kuzungumzwa.
sidhani kama tulifika pale katika wale ambao walikuwa wanaandamana jana, maanake nilikuwa hatuwezi sema kwamba walikuwa wanaandamana jana walikuwa na kabila moja, lakini tuliondokea hili, tusalie hapa kwa kuwaelimisha kama viongozi wa vijana, pengine mnaoelimisha kuhakikisha kwamba, maanake jana ilikuwa ni siku ya kufanya kazi na wengi tu waliondoka wakaenda wakaacha shughuli zao.
Kwa mara mingi hatuwezi lenga kwamba ilikuwa jamii fulani, lakini ukiangalia yale maeneo ambayo yaliweza kuathirika zaidi, kunao mshikamano mkubwa ama kuna idadi kubwa ya jamii fulani kwa mahali pale. Kwa mfano, maeneo ya Kibera yatambulika zaidi kuwa ni maeneo ya kabila fulani.
Hapana.
Kunradhi. Maeneo ya Mathare, ukweli, maeneo ya Mathare iko vile vile, Ruaraka vile vile.
Kibera.
Bara kwamba kuna ile ya kwamba ufuasi wangu uko wapi? Wafuasi wangu wako upande upi? Hapo ndipo nitaweza kwenda nikaweza kupata ufuasi wangu mkubwa. Lakini sisi kama kizazi na vijana, kwa maana pia ujana ni moshi, kufikia miaka 40, 36 ujana umeisha. Lazima pia tuweze kuangazia mikakati rasmi ya kujua kwamba Tunapoishi katika jamii, sisi kama vijana tutatumika hadi lini ama tutatumika kivipi? Kijana hafai kutumika kuharibu mali ya mtu mwingine. Kijana hafai kutumika kuharibu sera za nchi ama maadili ya nchi. Inafaa tutumike katika mienendo ambayo inafaa kuboresha na kuendelesha nchi yetu ya Kenya.
Naam, mtazamaji, kama ndo mwanzo unajiunga nasi, hii ni Tamrini, ni kipindi hewani. Hii leo tunazungumzia tu matukio ambayo yalikuwa yanafanyika hapo jana kama nilivyokuwa nimekutajia. Pia unaweza acha ujumbe wako kwenye mitandao yako yetu ya kijamii, alafu tutakuwa ni wenye kusoma baadhi ya jumbe hizo na kupata tu hisia zako wewe hapo ulipo unasema vipi. Hapa studioni tunaendelea na mazungumzo. Sasa Bwana Kegode, maandamano hayo ama mikusanyiko hiyo itazidi kama alivyosema jana huyo kiongozi wa nini kwamba itaendelea na siku za usoni na pale mbele. Lakini katika wale waandamanaji wengine walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanafanya maandamano ya amani na walikuwa wanawataka polisi waweze kuwapa usalama kwamba wasiwafukuze. Je, unadhani hili linaweza fanyika kwamba polisi wanaweza kuwapa ulinzi wale waandamanaji ama ni kuwapumbaza tu polisi wawaachilie alafu?
Sidhani ya kwamba polisi wanaweza nafasi kubwa kama ya kwamba wawasindikize tu ama wakaweze kuwasaidia kuandamana. Kwa maana kilichotokea jana kiliweza kuathiri wengi na hata kuathiri hali yetu ya kiuchumi. Hata gavana akasema leo kwamba waliweza kukusanya peke yake milioni 30, mpaka kwamba kiwango kikubwa cha ushuru kikuweza kukusanyika. Naibu rais akasema kwamba kama nchi tumepoteza bilioni ngapi? Bilioni 2. Vitu kama vile unaposema kwamba ukaweze kuachilia waandamanaji wakajitume tu bure bure, hapo ndipo tutapoteza bilioni 4 ama tutapoteza nini? Milioni 60 katika kaunti ya Nairobi. Haifai kuachiliwa hivyo. Pawe na mikakati, serikali kaeze kuja kwa meza, wapinzani waje kwa meza, watu wazungumze, pasiwe na maandamano mengine kwa majuma yajayo ama katika mwaka ujao. Pasiwe. Inatuathiri zaidi. Kwa kuwa kama ulikuwa mwangalifu jana mtandao, kuna msichana mdogo alikuwa anaenda shuleni, alijipata katika hali ya mshike mshike ule. Pasije kuwa na polisi ambaye angeweza kumsaidia, je, gani ingeweza kumfanyikia? Angefika shuleni? La. Angepata gari? La. So hapo napo kwamba lazima tuwe na mikakati ya kuweza kujadili na kuzungumza, pasiwe na maandamano zaidi, pasiwe na njia nyingine za kisheria zikiweza kutumika kusuluhisha mgogoro huu. Ndio.
Bila shaka mazungumzo palipo na maneno, mazungumzo pia ambayo yanaweza kutoa mwafaka na yanaweza pia kutoa mwongozo. Dakika naona ni za kuhesabika, pengine tu kauli yako ya mwisho kwa Wakenya na wale watazamaji wa KBC ambao wanatazama kipindi hili.
La mwisho ni kwamba tuzidishe amani. Nchi ni moja, nchi ni Kenya. Mipaka ya Kenya itabadilika, uongozi unaweza badilika, lakini kiwakati na kisheria. Tuzidi ukitumia njia mwafaka, itakuwa ni vizuri. Asanteni.
Naam, waweze kufuata
Taratibu zifuatazo.
taratibu zifuatazo ili mambo yaweze kwenda salama.
Ndio.
Lakini hapo kwa kusema kwamba tufuate taratibu, kuna wale ambao wanasema wanafuata hata hayo maandamano ambayo yalikuwa jana. Tuliona japo maafisa wa polisi ama usalama, idara ya usalama ilikuwa imesema kwamba hayapaswi kuwepo, lakini waandalizi wanasema kwamba tunapaswa tu kuwajulisha na tuliwajulisha, kwa hivyo kama tushawajulisha ni uhuru wetu wa kwenda kuandamana. Ukinzani huo unatokea wapi? Hao wanasema hivi, hao wanasema hivi.
Vikundi viwili viliweza kujulisha serikali ya kwamba vinataka kuandamana. Kikundi cha kwanza kikundi cha Azimio na cha pili ni cha wafanyabiashara wa Nairobi. Hapo ndipo amani ingeweza kuonekana tena. So serikali kupitia polisi walisema kwamba hawangeruhusu maandamano. Kwa nini? Vikundi viwili vinadai kwamba vimepeana ilani ya maandamano. Hapo ndipo serikali inaingilia kati, pia polisi kuingilia kati. Lakini tunapozungumza kuhusu kuweza kuwa na maandamano, je, ni njia ya mwisho ya kusuluhisha shida zetu? Hapana, si njia ya mwisho, kwa kuwa kuna vitengo vingine.
Wengine wana, lakini si njia ya mwisho.
Kwa mfano, wabunge ambao walikuwa wanaandamana wanao uwezo wa kikatiba, wanao uwezo wa kuteuliwa kuweza kujadili sheria za ushuru, sheria za bei ya vyakula, sheria za amani katika bunge. Kwa hiyo basi tusitumie kigezo kile, tusitumie nafasi ile kuweza kubuni sheria ya kuratibu bei ya vyakula. Kwa nini basi tusiweze kubuni sheria kuona kwamba ikiwa Hatuwezi lipia kitu fulani. Kwani tusiweze basi kutenga pesa rasmi? Kwa mfano, tupunguze pesa za matumizi katika ofisi za rais, tupunguze pesa za matumizi katika mawaziri tofauti, tukaweze kuzileta katika eneo lile la kufanya nini, la kuweza kuratibu bei. Hapo ndipo tunaanzia, si maandamano tu, tutumie vitengo vinginevyo. Hapo ndipo tutaweza kuweza.
Lakini utasema kwamba Kenya ni taifa la maandamano tu. Ukisema hivyo, mtu akisema hivyo hata kuwa ana pengine anakuliwa vibaya. Maanake hata ukiangalia madaktari, walimu wakitaka malalamishi yao yaweze kusikika, wanafanya nini?
Au andamana.
Wanakwenda barabarani.
Lakini kwa mara mingi unasema kwamba zinaweza kudadilisha ile hadhi ya taifa letu la Kenya. Kwa kuwa
Ndio demokrasia wanasema wenyewe.
demokrasia si suluhisho kila kitu. Kwanza tuchukue mazungumzo, alafu tutumie mbinu zinginezo kuweza kupata suluhisho. Maandamano yataweza kusaidia.
Ukienda ukakaa chini tu ukazungumza hivi itafanya.
Naamini kwamba vitengo vifaavyo vikiweza kuhusika vikamilifu, na pia kuwe na kuna ile ukweli wa kisiasa na ile kwamba uko katika ukweli wako tutaweza kusuluhisha. Ndivyo.
Lakini turudi hapo hapo kwa maandamano hata tukikamilisha. Jana kulitokea visa vya vurugu. Ukiona kama Kisumu kulikuwa na maduka ambayo yalikuwa yamerushiwa mawe, yamevunjwa ninio vioo.
Haribiwa vyuo.
Na Nairobi jana kuja mjini ilikuwa ni mambo ni dakika chache tu, manake wengi waliogopa kutoka na magari yao kuja kuingia mjini na magari yao. Na pia biashara kule ambako tulikuwa katika eneo la Mathare kule tuliona baadhi ya maduka wale ambao walikuwa hawajafunga waliweza kuibiwa. Je, vitu kama hivi vinavyotokea mtu anapata hasara ya kibinafsi. Je, ni wakati umefika mtu aweze kugharamia? Manake sasa mimi niko tu nimejikalia tu pengine katika biashara zangu, halafu vurugu inatokea.
Naamini kwamba lazima tukaweze kutumia sheria vizuri. Kwa mfano, wale ambao waliweza kukamatwa wakivunja magari ya watu, wakiweza kung'oa vyuma katika mjini, wakikamatwa basi washtakiwe kotini, na pale pale lazima agharamie ile hasara ambayo ameweza kuileta, kwa kuwa hatuwezi kuwa tunatumia rasilimali kitu kimoja mwaka upitao, mwaka unge ujao, tuharibu rasilimali. Lingine, kila Mkenya ana haki ya kufanya biashara zake. Sio ni maana kabisa kuenda kupora biashara ya mtu ambaye pia anaweza kujituma kutengeneza kipato chake. Mtu kama yule akipatikana, tutumie sheria tuweze kumshtaki. Ndivyo. Na pia aweze kulipia.
Naam.
Ndivyo.
Shukran sana Bwana Duncan Kegode kwa kuja studioni kwetu kuzungumza nasi. Mtazamaji, hii leo tulikuwa tunazungumza tu hali ilivyokuwa ya maandamano na vile kwamba waandalizi wanasema kwamba yataendelea mbele. Ni vipi tutahakikisha kwamba mali ya Wakenya ama watu hawataweza kupoteza maisha na pia mali yao ambayo wameichuma kwa mali itaweza kuharibika tu katika siku hiyo moja moja. Nasema shukran sana kwako wewe kwa kutazama matangazo haya na kipindi hiki kuanzia tulivyoanza. Naona zimesalia dakika 6 tu iweze kutimu saa 7 kamili. Troy Njoo namuona anajiandaa kukuletea taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo. Mimi ni Zainab Said, nasema shukran sana kwako wewe kwa kutazama. Kwa niaba ya mgeni wangu humu ndani na wale wote walioshirikiana kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakujia katika njia iliyo shwari, ikiwemo mpiga picha, mwelekezi wangu na pia mhariri wangu hii leo, tunasema shukran sana kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akiridhia, tunafanya hivi tena hapo kesho. Masalam.